Karibu katika Hoja Mezani, tujadili hapa hasa kuhusiana na ugonjwa wa kisukari ukiwa unaathiri makundi mbalimbali ama katika rika mbalimbali kuanzia watoto, vijana, lakini hata watu wenye umri ambao ni rika kubwa. Leo ikiwa ni siku ya kisukari duniani, siku ambayo imelenga pia kuelimisha umma kuhusiana na ugonjwa huu, ni vitu gani vya kufanya kuepukana na maradhi haya, lakini pale ambapo unajigundua nini ambacho unatakiwa kufanya na kitu gani pia ambavyo vinakuwa vinashauriwa, tutajadili hapa kwa kina. Tuko na Profesa Andrew Swai kutoka Chama cha Kisukari Tanzania. Karibu sana Profesa.
Asante.
Pamoja naye tunaye hapa Lucy Bosco ambaye ni moja kati ya watu ambao wanaishi na kisukari. Karibu sana Lucy.
Asante sana.
Naam, karibuni sana.
Karibuni sana kwa pamoja.
Nashukuru, nashukuru sana.
Kwa kuanza tufahamu kitaalamu kuhusiana na ugonjwa huu wa kisukari Profesa, ni ugonjwa wa namna gani na ni watu gani ambao wanaathiriwa nao?
Ugonjwa wa kisukari ni kwa mwili wako hauwezi kutumia sukari kama inavyotakiwa. Vyakula vingi tunavyokula, vile vyote vya wanga, vyenye wanga, mihogo, mchele na kadhalika, mboga mboga zote pamoja na matunda, hata vyakula kama vya kunde, aina ya kunde, vyote vina wanga.
Maharage, choroko.
Kwa kizungu tunaziita carbohydrates. Sasa hizo zinabadilishwa mwilini kwenye tumbo na kwenye tumbo mdogo vinakuwa sukari. Sukari ndio inaingia mwilini na ndio inatumika kuupa mwili nguvu. Sasa mwili ukishindwa kutumia hiyo sukari vizuri, ndio tunasema huyu mtu ana ugonjwa wa kisukari. Na kwa mwili wake tena kwa wakati huo hauwezi kutumia sukari jinsi inavyotakiwa. Sasa ni kuna aina mbili za huo ugonjwa. Aina moja unatokana na jinsi tunavyoishi, mtindo wetu ambao sio mzuri wa maisha unasababishia matatizo hayo.
Mtindo gani huo?
Ugonjwa aina ya kwanza huu unatokana na sababu ambazo ni kama vile tuseme pumu. Mtu mwenye pumu ni ya kuwa mwili wake unaona vitu ambavyo mwili wako unaviona ni vitu kawaida, hauniletei matatizo, lakini kwa mtu mwingine mwili wake unapambana na vile vitu. Ndio sababu unaona ni mtu mwingine anashindwa kupumua na nini, ni kwa sababu mapafu humo ndani zile chembechembe zetu za mwili zimeona hivi vitu ni adui, vinapambana navyo. Mtu wa kawaida sio tatizo. Sasa kwa ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza ni aina hiyo hiyo ya kwa sababu mwili wake unaona vitu fulani fulani ambavyo vimeingia mwilini, unaanza kuvishambulia. Sasa unavyovishambulia, linaloumia pale ni kongosho ambalo ni ndio sehemu ambayo inatoa kichocheo kinachowezesha mwili kutumia sukari vizuri. Kwa aina ya kwanza ni kitu ambacho tuseme ni ugonjwa ambao sio hautokani na hali jinsi mtu unavyoishi, mtindo wa maisha. Lakini aina ya pili nitakayoeleza baadaye ni jinsi ni mtindo wetu wa maisha unatusababishia kuwa na hiyo ugonjwa.
Ugonjwa. Pengine hiyo ya kwanza ambayo haitokani na mtindo wa maisha, ukigusia kidogo, inasababishwa na nini, inakuwaje?
Vile vidudu au virusi vinavyosababisha mpaka leo bado hatuvijui ni nini, havijulikani kwa sababu ni huko ndani kwenye tumbo.
Havijulikani.
Sasa watu hawajaweza kufanya utafiti wa kuweza kuvigundua ni vitu gani. Kwa upande wa pumu tunajua na watu wengi wanajua akimshika paka nini dust na nini vinasababisha vile, lakini kwa upande wa kisukari tunajua ndio hiyo ya kuwa kuna kitu mwili unaona hiki sio sawa, unatoa sasa kinga. Ile kinga inayotolewa ndio inashambulia lile kongosho ambalo ndio linatoa ile kichocheo cha insulin kinachowezesha mwili kutumia sukari vizuri. Kwa hiyo watu wenye ugonjwa aina ya kwanza mwili wao sasa hautoi tena insulin ya kutosha, lile kongosho linaharibika, linakufa.
Inakuwa changamoto.
Kwa hiyo watu wale wanahitaji kutumia insulin badala ya mwili wao kutengeneza ile insulin, inakuwa tunawapa insulin ya kutoka ni ambayo imetengenezwa
Ambayo imetengenezwa kawaida sasa ili walau ongeze.
kawaida. Hawa type 2 wale ni aina ya pili, wale hawahitaji insulin, sio lazima. Ukiwagundua mapema wale, ukiondoa zile vitu ambavyo visababishi vyake, ule ugonjwa unaweza ukapotea.
Na unapona kabisa.
Niliwahi kusikia sababu ya kurithishwa, mfano katika ukiwepo katika familia na vitu kama hivyo. Hili lina ukweli wowote?
Ndio, kwa type 1 hata type ni kwa ugonjwa aina ya kwanza hata aina ya pili kuna urithi humo ndani. Unachorithi sio ule ugonjwa, ni ule uwezekano wa kupata. Inakuwa wewe labda ili kupata ugonjwa unahitaji hiki na hiki na hiki. Mtu ambaye ana ule urithi anahitaji kiwango kidogo sana cha Vile visababishi vyake ili aweze kuupata. Mtu kama huna urithi, unahitaji vile visababishi viwe kwa wingi ndio viweze kuupata.
Ndio upate, lakini yoyote yule ana uwezo wa kupata.
Kila mtu ana uwezo wa kupata.
Sasa kwa sababu tupo na Grace pia, tupo na Lucy pia hapa. Lucy anaweza akatupitisha kidogo kwenye hali inavyokuwa. Lucy, pengine kwa faida ya mtazamaji ukatuambia uligundua lini kwanza kama una changamoto hiyo ya kisukari na umekuwa nayo kwa muda gani sasa?
Okay, nilikuwa na miaka 10.
Wakati unajua.
Na sikujigundua mimi mwenyewe kwa sababu ugonjwa wa kisukari kujua dalili za mwanzo ni changamoto. Dalili zake ni za kawaida kabisa. Kwa ni ngumu kujua.
Kama zipi za kawaida?
Uchovu, kiu ya mara kwa mara kujisaidia haja ndogo mara kwa mara.
ya maji,
Sasa hizo ni dalili za mwisho kabisa. Nadhani Dr. Prof ataelezea kitaalamu zaidi. So nilikuwa napata uchovu mara kwa mara. Saa nyingine naamka asubuhi najitayarisha kwenda shule, naweza nikazimia tu, nikakosa nguvu nikazimia. Then mamangu ni mtu wa medical. Yeah, so nikapelekwa hospitali ndo nikawa diagnosed. Na niliambiwa kwamba kongosho yangu ina ulemavu fulani ambao inashindwa kuzalisha kichocheo cha insulin, ambao kama Prof alivyoelezea hapa, insulin inayeyusha ama ina regulate ile sukari ili iweze kufanya kazi mwilini. Kwa hiyo mdogo na miaka 10, vitu vitamu vitamu nikaambiwa siwezi tena kutumia na lazima nitumie sindano za insulin maisha yangu yote. I think you can imagine uko mdogo unakatazwa
Ukiwa mdogo vitu vya sukari ndo vitamu kwako.
Lakini nilivyomaliza form 4 nikaamua kujielimisha zaidi. Kwa sababu kama kauli mbiu ya kisukari inasema kwamba diabetes education to protect tomorrow, lazima ujielimishe ili uweze kujua utaishi vipi na uta prevent vipi kwa mtu ambaye hana kisukari. Kwa hiyo nilivyojielimisha zaidi ndio nikajua okay, kumbe kuna aina ya kwanza, ya pili na ya tatu inaitwa gestation diabetes. Nadhani Prof ataiongelea zaidi pia. Kwa aina ya kwanza ni ya sisi ambao tunategemea sindano za insulin kwa sababu kongosho yetu haiwezi kutengeneza insulin. Na sababu zake ni hizo, labda umekula kitu ambacho kimeenda kuharibu mpangilio mzima wa kongosho kuzalisha insulin, ama tu umezaliwa na huo ulemavu kwenye kongosho inashindwa kuzalisha insulin. Kwa hiyo ndio hivyo. So kwa miaka 25 yote namshukuru Mungu kwamba nilikuwa na uhitaji wa kujua kuhusiana na kisukari ili mimi niweze kuishi vizuri. Yeah.
Kabla ya kuendelea zaidi na simulizi yako, umegusia masuala mbalimbali Profesa. Kongosho ama pancreas, bila shaka kazi yake ni nini katika mwili wa binadamu?
Kazi ya kongosho ni kupima kiwango cha sukari kwenye damu, ndio kazi yake kubwa, ili kurekebisha matumizi yake. Unapokula chakula, ile sukari inatoka kwenye mishipa ya damu, inatoka kwenye tumbo, inaenda kwenye moyo ili isambazwe itumike sehemu zote. Sasa kongosho liko pale linaangalia hii sukari ipo ya kutosha au hapana. Huyu mtu amekula chakula chenye sukari ya kutosha au hapana. Likiona sukari imepungua, kazi yake ni kutoa kichocheo ambacho kinaruhusu sukari iweze kuingia kwenye musuli. Musuli za miguu, za mikono haziwezi kutumia sukari bila hicho kichocheo. Ni kama ufunguo. Hiyo insulini inaenda inafungua milango kwenye musuli ili sukari iweze kuingia. Ukikosa hicho kichocheo, sukari haiingii. Na inapanda inakuwa juu kwenye damu, haitumiki tena. Sasa kwa hiyo kongosho linaangalia, likiona sukari iko kwa wingi, linatoa kichocheo insulin ili kila mtu atumie sukari jinsi anavyotaka, miguu, mikono, tumbo na kadhalika. Likiona sukari imepungua, linaona huyu mtu bila sukari utakufa, kwa sababu huwezi kukaa dakika moja bila sukari. Ni kama huwezi kukaa bila hewa, na sukari nayo ni muhimu. Kwa hiyo likiona sukari imepungua, huyu mtu amekaa masaa 6 hajala, sukari inatoka kwenye tumbo haiko ya kutosha. Linazuia, halitoi tena insulin. Na bila insulin sukari haiwezi kuingia kwenye hizi musuli za mikono, za miguu na kadhalika. Lakini ubongo, maini, figo vile havipumziki. Moyo unapiga masaa 24 mpaka kufa. Mapafu tunapumua saa zote. Ubongo hauachi kufikiria. Sasa hivyo vinahitaji sukari saa zote. Kwa hiyo sukari ikipungua, likipungua, kongosho linaacha kutoa insulin ili mamusuli haya ya mikono, ya miguu na nini yasipate sukari. Ile kidogo iliyobaki iweze kutumika na ubongo. Sasa pamoja na hayo, ini liko pale, kazi yake Ni kuhakikisha ya kuwa mwili haukosi sukari. Likiona insulini imepungua, linajua kongosho limeona huko hakuna sukari ya kutosha, linatengeneza sukari. Kazi ya ini kubwa mwilini ni kutengeneza sukari. Kwa sababu watu wengi unaona wakiwa na manjano, ugonjwa wa manjano, tunajua ni ini limeharibika labda, wanapewa sukari. Kwa hiyo kazi yake kubwa ini ni kutengeneza sukari. Likiona insulini imepungua, linajua kongosho halijaona sukari ya kutosha, linatengeneza insulin. Sukari. Linabomoa mafuta yaliyoko mwilini, linabomoa hata na musuli ikiwa ni lazima. Ukimwona watu ambao wako kwenye sehemu zenye njaa kama Ethiopia kwa mfano, kuna wakati tulikuwa tunaona watu wamekonda, wamekuwa mifupa tu. Ni ini limebomoa yale mafuta. Mafuta yakiisha, kwa sababu mafuta ni hifadhi ya nguvu mwilini. Mafuta yakiisha linaendea kwenye musuli za miguu na nini mpaka mtu anabaki mfupa tu. Ndio kazi ya ini na kongosho. Kwa hiyo zile ni kuhakikisha ya kuwa hatuishiwi, ni zile sehemu muhimu za mwili, ubongo, maini, moyo, figo havikosi chakula.
Mgusia hapo kidogo.
Sasa mtu kama Yesu alikaa siku 40 bila kula. Siku ile 40 alikuwa amekonda naye amekuwa mifupa tu. Ndio ile shetani kataka kumdanganya kuona kama ataweza. Kwa hiyo mtu huwezi kufa mpaka umebaki mifupa peke yake. Kazi ini litahakikisha ya kuwa limebomoa kila kitu ili sehemu hizi muhimu ziendelee kuishi. Kwa hiyo kazi zinaifanya pamoja, insulin ndio kazi yake kubwa, sorry, kongosho, kuhakikisha ya kuwa kupima ile sukari na kurekebisha uingiaji wa sukari kwenye musuli.
Kwenye msuli. Na ulikuwa unagusia kitu hapo kwamba ini ndo linatengeneza sukari.
Ndio.
Sukari inakuja sasa kuwa inakuwa controlled na hiyo kongosho umezungumza hapo. Kuna uhusiano gani kati ya kisukari na maradhi mengine kama maradhi ya figo, maradhi ya moyo na maradhi ya ini?
Kisukari, ukikosa hiyo sukari ikipanda juu inaharibu sehemu nyingi za mwili. Tunaita ni matokeo tata ya ugonjwa wa kisukari.
Kwa kisukari.
Kwa hiyo ni labda nianze na kusema hiyo inaletaje haya matatizo. Mwilini mwetu saa zote kuna waka moto. Ndio sababu saa zote tuko warm.
Kama moto moto ya.
Saa zote kuna waka moto humu ndani. Sasa ule moto unatokana na sukari tunayotumia pamoja na oksijeni tunayopumua. Tunapumua hewa ili iungane na ile sukari inayotokana na chakula tupate nguvu. Hakuna nguvu bila kuchoma kitu. Kwenye mama anapika chakula anachoma ama ni kuni au mkaa au gesi. Gari lako haliendi mpaka umeweka huko mafuta na kuliwasha ya wake, ndio tunapata nguvu. Sasa mwilini mwetu ni sukari na hewa tunayopumua ndio vina saa zote vinawaka. Ndio sababu saa zote tunakuwa na joto. Mtu akifa anaacha kupumua. Ukiacha kupumua hakuna tena sukari inayochomwa. Kwa hiyo ndo unaona mtu amekuwa baridi.
Kwa baridi.
Kwa hiyo sasa sukari ikizidi ule moto unazidi. Na moto ukizidi sasa unakuchoma. Ni kama vile mama anachoma nyama. Moto ukizidi nyama inaungua. Na mwilini hivyo hivyo. Ile sukari ikizidi utaungua. Na sehemu nyingi zinaungua, figo, maini, kila sehemu, mishipa ya damu, mishipa ya fahamu, figo. Na sasa hivi duniani kitu kinachosababisha watu kutoona vizuri namba moja ni ugonjwa wa kisukari. Kinachosababisha matatizo ya figo, watu kuhitaji kuwekewa ni dialysis na nini, ni ugonjwa wa kisukari. Matatizo ya mishipa ya fahamu, sukari inaharibu ile mishipa ya fahamu. Ule moto hauchagui, unachoma kila kitu. Kwa sababu
Kuna kitu nitakuuliza mbele kidogo hapo, malizia.
unachoma kila kitu mwilini. Kwa hiyo ndio sababu ugonjwa wa kisukari ni mbaya kweli. Ukiwa nao unaweza ukapata madhara ya kwenye macho, kwenye figo, kwenye maini, kwenye moyo, mishipa ya fahamu na kadhalika.
Umegusia kitu hapo, ukanifanya kidogo nitamani kujua zaidi. Umesema kwamba kisukari kinaweza kikaathiri pia mpaka, umesema watu wengi wenye matatizo ya kuona wanaweza kuwa pia na changamoto hiyo. Kuna akina sisi tunaovaa miwani.
Ndio. Sio kisukari.
Kuna uhusiano pia.
Sio kisukari, sio lazima iwe kisukari.
Sio kisukari.
Lakini inaweza ikasababisha mtoto wa jicho. Duniani namba moja ya watu kuwa na mtoto wa jicho ni ugonjwa wa kisukari. Lakini mtoto wa jicho ni ya kuwa ile lens kule ndani imeharibika.
Kuwa na mtoto wa jicho.
Lakini vile vile inaharibu ile mishipa ya damu kila mahali mwilini inaharibika. Sasa na kwenye jicho kule ndani kuna vishipa vingi vya damu navyo vinaharibika.
Kuna vishipa vingi vya fahamu kwenye jicho navyo vinaharibika. Ndio sababu ugonjwa wa kisukari ni namba moja kusababisha matatizo ya macho.
Kwa kuna uhusiano kati ya matatizo ya mtoto wa jicho na kisukari?
Ndiyo. Kama nilivyosema, watu wengi ambao wana kisukari nao wanakuwa na nini?
Kama asilimia ngapi?
Sababu namba moja ya mtoto wa jicho ni ugonjwa wa kisukari.
Sababu namba moja.
Ndiyo, duniani.
Mtu tuiweke sawa hii. Ni kila mtu mwenye mtoto wa jicho anaweza kawa na kisukari ama anaweza akawa na mtoto wa jicho lakini asiwe na kisukari ila kwa asilimia chache.
Hapana. Unaweza ukawa una mtoto wa jicho bila kisukari. Kuna sababu nyingine zinazosababisha mtoto wa jicho, lakini namba moja ni
Lakini namba moja ni
Ni
kisukari.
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 Haya, turejee pia kwa Lucy Hilde.
Naam, turejee kwa Lucy. Umetueleza zaidi ya miaka 20 sasa umekuwa na ugonjwa huu.
Ndio.
Maisha yalikuwaje toka wakati una miaka 10 mpaka miaka ya sasa uliofikia? Ni kwa kiasi gani yamekuwa tofauti? Kuna changamoto zozote ambazo pengine umezipitia na ni kwa kiasi gani umeweza kuzivuka?
Mwanzoni maisha yalikuwa magumu of course kabisa, kwa sababu kwenye familia hakuna ugonjwa wa kisukari. Unaambiwa wewe ndio una ugonjwa wa kisukari. Uanze kuadapt maisha mapya ya tofauti.
Ya tofauti.
Yalikuwa magumu, lakini maisha yalikuwa mepesi na rahisi zaidi baada ya kujielimisha nilipomaliza form 4 2004. Nikajielimisha kwa sababu ilifikia hatua kwamba sukari ilizidi sana mpaka nikaingia kwenye koma, diabetes coma. Nadhani Prof ataelezea zaidi hiyo. Kwa hiyo baada ya kutoka pale nikasema nimepewa nafasi nyingine ya kuishi, lazima basi nijue namna gani ya kuweza kupambana na hili tatizo. Kwa hiyo nikaanza kujielimisha, kusearch kwenye mitandao, lakini pia sehemu ambayo nilikuwa nasoma karibu na chuo cha afya. Kwa hiyo nikaenda kuulizia nikakuta wanatoa kozi ya diabetes nutrition and counseling. Kwa hiyo nikasoma kozi fupi ya hiyo ili mimi nijue naishi vipi mimi. Kwa sababu kuwa na kisukari ni jambo la kwanza. Una kisukari sawa. Unaishi vipi na kisukari ni jambo lingine.
Nini kinabadilika katika maisha mtu akiwa na kisukari?
La pili. Hasa wewe kwako pengine kwenye ulaji, maisha ya kawaida, kunywa pia ulibadilisha nini?
Kama daktari alivyosema, kuna athari nyingi zinatokana na kisukari, lakini sina athari hata moja. Na kila baada ya miezi mitatu nafanya check up.
Inatokana na kisukari.
Kwa mtu mwenye kisukari lazima ufanye check up. Macho, uangalie figo yako ikoje, uangalie afya yako ya moyo ikoje. So nimeweza kumaintain hiyo kwamba sina effect yoyote ambayo imetokana na kisukari. Lakini kwenye kula, mara nyingi mimi napenda kusema kwamba ukiwa na kisukari inakufundisha namna gani ambavyo unatakiwa kula mlo sahihi. Kwa maana kwamba nusu ya sahani yako ya chakula iwe mboga nyingi za majani. Kama hakuna basi tengeneza kachumbari ya kutosha. Na kwa kawaida tu nusu ya sahani yako.
Nusu.
Kuanzia chakula cha asubuhi, mchana na jioni.
Na jioni.
Huwezi kujua hiyo mpaka uwe na kisukari. Si ndio? Wewe unajua?
Nilikuwa sijui, ndio maana nakusikiliza kwa makini.
Mpaka uwe na kisukari. Kwa hiyo nadhani unaweza kuona jinsi gani maisha yangu yamebadilika. So mara nyingi nasema kisukari imenifanya niwe huyu ambaye naonekana hapa. Na nashukuru kwamba elimu ambayo mimi nilipata kuhusiana na kisukari nimeweza kuwasaidia na watu wengine wengi zaidi. Ili ujue mtu akwambia sasa hivi tu ukaambiwa bwana wewe una ugonjwa wa kisukari, afya yako ya akili itaathirika.
Na hapo pengine ndio wengi wangetamani kufahamu kwamba mtu ukimwambia sasa hivi una kisukari, mpaka mwingine anasema bora afadhali upate maradhi mengine kuliko kisukari. Kisukari kidogo kina masharti mengi. Wewe mwaka wa 25 huu, pengine ushare siri ya mafanikio pia.
Kujitambua. Nikisema kujitambua kwa maana kwamba umepewa, kwa mfano mimi nimepewa nafasi nyingine na Mungu, sawa, ya kuishi. Kwa hiyo ililazimika nijitambue kwa nini nimepewa hii nafasi nyingine. Kana ni sawa sawa ni kwamba pale kuna shimo, ukipita kwenye ile njia lazima utadumbukia kwenye shimo. Kwa nini nipite wakati kuna njia zingine? So ndo hivyo nilivyoamua mimi. Lazima ujitambue. Na ukijitambua kwamba nina kisukari tayari, lazima utataka kujua namna gani naweza nikaishi na kisukari. Ukishajua hiyo, utataka kujua namna gani ambavyo utajitayarisha kukabiliana na lolote ambalo litakuja mbele yako ambayo inatokana na ugonjwa wa kisukari.
Mbele.
Mind you, ugonjwa wa kisukari pia inaathiri afya ya akili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile changamoto. Wanasema diabetes kama roller coaster. Leo ipo juu, kesho ipo chini, sijui leo iko normal. Kwa sasa unaweza ukaamka asubuhi, kipimo cha kisukari kwenye damu asubuhi lazima iwe chini ya 6 kabla hujala chochote.
Sababu kama ikiwa 7, 8, ukila kitu itazidi kupanda. Nadhani pia Prof ataelezea hiyo kitaalamu zaidi. Sasa unaweza ukaamka asubuhi sukari ipo 10.
Kwa inabidi usile hapo.
Unakula. Unakula. Sasa nimesema hivyo kwa sababu ukiona ipo hivyo itakuathiri. Kwa nini ipo hivyo? Kwa nini iko hivi? Lakini muda mwingine unaweza ukafuata masharti yote, ufanya mazoezi, unatumia dawa ama unachoma sindano zako kama ulivyoambiwa, unakula kama inavyotakiwa kula, lakini kuna sababu zingine ambazo haziepukiki. Ukiwa na hasira, sukari inaweza ikapanda.
Oh.
Ukiwa labda una furaha kupita kiasi, pia inaathiri sukari yako.
Du.
Sijui unanielewa. Ukiwa na stress, sukari pia inaathirika kiwango cha sukari. Kwa lazima ujue vitu vyote hivi kwa kukabiliana navyo. Kwa ni mzigo mkubwa, lakini ukiwa tayari na ukijitambua, kila kitu kinawezekana.
Inakuwa rahisi. Sasa pengine kwa ufupi kidogo, kwa sababu mwingine hapa anaweza kawa anataka kujua habari muhimu. Habari muhimu ni kwenye makuli, msosi, chakula. Ni kitu gani unakula sasa hivi? Kwa sababu pengine siri kubwa pia hapo ni kwenye namna ambavyo una balance namna ya ulaji wako. Baada ya kujijua kuwa una kisukari, ni vyakula gani unakula mpaka sasa na ni vyakula gani hauli?
Okay. Kila chakula kina umuhimu kwenye mwili wako. Sijui unanielewa. Sosi ya sukari ni chakula cha wanga.
Kiwe na sukari, kiwe hakina
Chakula cha wanga ndo sosi ya sukari kwenye mwili.
sukari.
Inaleta nguvu. Vyakula vya wanga vinaleta nguvu, protein vinakupa protection usipate maradhi mengine, mboga za majani ndo unapata nutrition zote, vitamin na. Sasa vyakula vyote hivi ni lazima ule, lakini unakula vipi? Kuna biriani hapo, unakula vipi? Kuna pilau unakula vipi?
Hapo ndo kwenye mtihani.
Ndo sasa ndo tunakuja sasa kwenye ile formula ya nusu ya sahani yako ya chakula iwe mboga za majani. Kama hakuna, tengeneza kachumbari ya kutosha. Kiasi kidogo, kwa mfano labda iwe ngumi, kama ni kijugali iwe sawa na ngumi yako moja, kama ni kiwali kiwe kijiupawa kidogo kimoja, na protini lazima iwepo, kwa maana ya nusu ya sahani.
Lakini nusu. Kwa hivyo ndivyo, hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio yako mpaka sasa.
Ni kanuni tu, yani ni kanuni, lakini pia lazima utambue mwili wako, ujue mwili wako. Sukari ikipanda utajisikia vipi? Sukari ikishuka utajisikia vipi? Hivi pia ni muhimu sana kujua. Yeah.
Asante sana Lucy kwa hayo. Profesa Lucy amegusia hapo sukari kupanda, sukari kushuka, na kuna watu wanakuwa wanaeleza mimi nina sukari inapanda ama inashuka. Tueleze kuhusiana na hali hii.
Sukari kupanda ndio tunaita ugonjwa wa kisukari. Hiyo ya kushuka sio, ni matokeo.
Ni matokeo.
Kama unatumia dawa ukizidisha, kwa sababu ile insulin tunakupa mtu kama huyo anapewa dawa ya insulin. Ile insulin kazi yake ni kushusha ile sukari, kwa sababu inafungua milango kwenye musuli, sukari inaingia kila mahali, kwa hiyo inashuka. Sasa kama ukizidisha ile dawa, sukari itashuka mno. Ukifanya mazoezi mno bila kupunguza kiwango cha dawa au kuongeza chakula, sukari itashuka. Kwa hiyo ukiwa na hasira kama alivyosema, sukari itapanda. Kwa sababu ukiwa na hasira na nini, mwili wako unatoa
Unapata moto.
dawa ambazo zinasaidia mwili uweze kupambana na hiyo hasira yako.
Kwa tuepukane na hasira kwa ujumla.
Mojawapo ni ya kufanya moyo uende haraka, na lakini nyingine vile vile ni kufanya ini litoe sukari kwa wingi zaidi.
Sukari.
Kwa hivyo vitu vyote hivi vinaweza vikafanya sukari ikapanda na kushuka. Sasa watu wengine wanakuwa na sukari ya wanasema ni sukari ya kushuka. Hiyo inawezekana ikawa ni kwa sababu kama una matatizo na kongosho, then unaweza ukapata hilo unaweza ukapata tatizo. Kuna watu wengine wana magonjwa ya kongosho yanayofanya watoe insulin kwa wingi zaidi ya kawaida. Ile kongosho inatakiwa liendane na kiwango cha sukari kilichopo.
Sukari mwilini.
Likiona sukari imezidi, linatoa insulini zaidi. Likiona imepungua, linapunguza.
Punguza.
Sasa wakati mwingine kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ile kongosho linaweza likapata kansa, kama sehemu nyingine zote za mwili zinaweza zikapata kansa. Kwa hiyo linaweza likawa limekuwa kubwa zaidi ya kawaida, linatoa insulin kwa wingi zaidi. Kwa hiyo inaweza ikasababisha sukari kushuka. Lakini watu kama wale wako wachache sana. Yeah. Kwa hiyo zaidi ni sukari kupanda kwa sababu ya haya matatizo ya sukari.
Naam.
Lakini pia ningependa kuongezea hapo hapo.
Ndio Lucy.
Unajua kila mtu sukari yake inashuka. Kila mtu sukari yake inashuka. Lakini wale ambao sukari inapanda, kama daktari alivyosema, una ugonjwa wa kisukari. Kwa sababu hata wewe mwenyewe labda dada au kakangu hapo, ukiwa na njaa unajisikiaje?
Una feel kabisa kuna namna
Nguvu zinaisha.
Au kwa watu wanaofunga ile swaumu ile, sukari inakuwa imeshuka. Kwa kila mtu sukari yake inashuka.
Ila kwa sisi ambao wenye kisukari ikishuka, basi kuna sababu kwa nini sukari imeshuka sana, kama daktari alivyosema, umetumia dawa ujala, umefanya mazoezi sana, au vitu kama hivyo.
Daktari, hali ya Profesa, hali ya wagonjwa wa kisukari kwa hapa nchini ikoje?
Ni tatizo kubwa kwa watu ambao wana kisukari aina ya kwanza. Kuanzia mwaka 2009 tumerejista wagonjwa 4,000.
4,000 kuanzia 2009.
4,000 Tangu 2009 watu 4,000. Wao ni type, ni ugonjwa wa aina ya kwanza kama huyu dada hapa. Lakini type, aina ya pili, 9% ya Watanzania wote miaka 25 na kuendelea wana hili tatizo la ugonjwa wa kisukari.
9% ya Watanzania wote kwenye kila watu 100.
9 kwa kila 100 watu 9 wana ugonjwa wa kisukari. Ndio. Na hii ni ongezeko kubwa. Miaka 1986 tulifanya tafiti kwenye, ilikuwa ni Dar es Salaam, Morogoro, Hai na Musoma. Ilikuwa ni 1% tu ya Watanzania ndio walikuwa na ugonjwa huu wa kisukari.
Mwaka gani?
1986.
Kwa kutoka 1986 mpaka 2022 kuna ongezeko la asilimia kama 8 kutoka 1 mpaka 9.
1986. Ndio. Mpaka 9.
Ah.
Ni tatizo kubwa. Sasa ni hiyo ni kwa wingi wa wagonjwa. Kwa hiyo tutakuwa zaidi ya wagonjwa milioni 2.5, milioni 2.5 nchi nzima. Hao ni watu wazima miaka 25 na kuendelea. Sasa ukija kwenye gharama za kutibu huo ugonjwa ni tatizo. Mwaka 1991 na daktari mmoja alifanya utafiti na alionyesha ya kuwa ingalihitaji 9% ya bajeti yote ya afya kutibu wagonjwa wenye ugonjwa wa kisukari peke yake. 9% ya bajeti yote. Na tafiti ni mahesabu tuliyofanya hivi karibuni inaonyesha ya kuwa kama tungalipenda kutibu watu wenye ugonjwa wa kisukari, kuwapa tu zile dawa za kuanzia na pressure zile tu za kuanzia, utahitaji 20% ya bajeti yote ya National Health Insurance. Hawa wagonjwa wote tumewaingiza kwenye National Health Insurance ili tuwalipie, watahitaji 20% ya bajeti yote ya National Health Insurance.
Bima za afya 20. Wale 80 ndio maradhi mengine.
Kwa hiyo haiwezekani. Kuwatibu hawa haiwezekani. Kwenye taratibu zetu za afya ni hizi policy.
Sera za afya.
Mwaka 1993 tulipoanzisha cost sharing, uchangiaji, tulisema ya kuwa wagonjwa wa kisukari tuwaondoe wasichangie. Ilikuwa ni kisukari, watoto chini ya miaka 5, mama wajawazito na kadhalika. Lakini baada ya muda tukaona ya kuwa haiwezekani. Ukienda hospitali wanakuambia nikinunua dawa za kisukari zitamaliza bajeti ya hospitali, wagonjwa wengine nitawapa nini? Kwa hiyo haijatekelezwa kwa sababu ukweli ndio huo ya kuwa hatuna uwezo wa kuwatibu hawa wagonjwa. Ni tatizo kubwa. Nchi zilizoendelea wanatumia dola 4,000 kwa mwaka kwa mtu.
Naam.
Dola 4,000 kwa mwaka kwa mtu.
Kwa mtu mmoja
Sisi Tanzania tunatumia dola 40. Dola 40
kwa mwaka, kwa mtu mmoja
Kwa mtu mmoja.
kwa mtu mmoja kwa mwaka. Sasa huwezi kutoa tiba wanayotoa kule kwa kutumia dola 4,000 kwa mtu kwa mwaka na sisi kwa dola 40.
40 kwa mwaka.
Haiwezekani. Na pato letu la taifa ni dola 1,000 kwa mwaka kwa mtu kwa mwaka. Robo ya matumizi ya kule wanayotumia kwa afya, robo yake ndio sisi bajeti yetu ni pato letu lote la taifa. Kwa hiyo wagonjwa nawaambia tu ni bahati mbaya, uwezo wetu wa kutoa dawa hizo bure hauwezekani.
Naam.
Hata tukiingiza insurance najiuliza kama kweli tutaweza.
Bado itakuwa changamoto. Profesa, asante sana.
Bado itakuwa. Kwa hawa type 1 hawa tunaweza kuwasaidia kwa sababu sio wengi, kama nimesema ni 4,000.
Naam, shukran sana Profesa kwa haya.
Kwa hiyo wale ni wachache, lakini shida ni wale type 2, wale itakuwa ni tatizo.
Naam, asante sana Profesa. Kwa muktasari tu, nini ambacho watu wafanye ili kuweza kujikinga pia na kisukari na vitu vya kuzingatia kwa kumalizia?
Visababishi vya haya magonjwa: moja, vyakula tunavyokula. Kwanza tunaongeza sukari mno kwenye vyakula. Sukari ikizidi itakuletea matatizo. Kazi yake ni kuni mwilini. Kwa hiyo ukizidisha kuni moto utazidi, utaungua. Kwa hiyo vyakula tu vile jinsi vilivyo, tusiongeze sukari. Vimeumbwa vile ili vikae tumboni. Ukila vyakula vya aina yote unashiba kwa sababu tumbo limejaa. Na masaa matatu manne bado chakula kiko tumboni.
Ukila vyakula ambavyo ni vya majimaji au kama umeongeza sukari, havikai tumboni kwa sababu tumbo haliwezi kuvizuia visipite. Linazuia vile ambavyo sio vya kumiminika. Kwa hivyo inapita moja kwa moja. Kwa hiyo tunashauri vyakula vyako usiongeze huko sukari. Matunda uyale jinsi yalivyo, usikoboe, usiyafanye juice. Kwa sababu ukifanya juice, ile juice nayo itapita tu, haikai tumboni.
Naam, shukrani sana Dokta. Tulikuwa na mengi kweli ya kujadili, lakini naona muda nao umekuwa si rafiki sana, lakini tunakushukuru kwa kile ambacho umetujuza na kutupitisha kidogo kuhusiana na maradhi haya ya kisukari. Ni Profesa Andrew Swai kutoka Chama cha Kisukari Tanzania, tukizungumza naye maneno matatu, lakini pia tulikuwa na Lucy John Bosco ambaye yeye anaishi na kisukari. Bila shaka tumepata wasaa mzuri wa kuweza kupata elimu kidogo kuhusiana na maradhi haya ya kisukari. Ilikuwa ni Hoja Mezani. Jina langu ni Kennedy, niko na Hilda Foya na